Wakizungumza na wanahabari, wakazi hao wanadai kuwa wamekuwa wakitumia maji ya kisima hicho kwa muda kabla ya bwenyenye mmoja kununua sehemu yenye kisima hicho na kuizingira kwa ua, hali inayowazuia kupata maji.
Wakazi wa Bubala tumekuwa na changamoto, na changamoto yetu inatokana na maji. Maji hii ambayo tuliweza kuchimbiwa na serikali ya Finland ikishirikiana na serikali ya Kenya mwaka wa 92. Tangu wakati huo tumekuwa tukikunywa maji yetu tukitumia manual pump yetu kwa njia mzuri. Kuna bwenyenye ambaye aliweza kununua shamba eneo hili, na bwenyenye huyo aliweza kuamuka siku moja na akabomoa pampu yetu, akaong'oa na akaweka submersible pump, na kwa sasa watu wanateseka kupata maji.
Ninahofia sana vile bwenyenye amekatiza maji ya Kifingo ambapo ililetwa na Kenya Finland, ambapo ameifanya ni yake. Community imekosa maji, shule imekosa maji.
Hatua hiyo inawalazimu kwenda mwendo mrefu kusaka maji, wakiitaka serikali kuingilia kati.
Kioleka hapa nilipata hii maji kama ishachimbwa na Finland. Tulikuwa tunatumia kwa njia mzuri ilipokuwa na pump. Na siku moja tukaamuka tu kama tunapata wanachimba chimba hapo, tulipowauliza wakasema walikuwa wananyamaza tu. Hakika kutoka hiyo sasa, hii ni mwezi mmoja na wiki moja tukiteseka maji. Watu wanaenda mwendo mrefu na mtoni tulikuwa tumezoea kuchota hapa maji.
Hatuna maji ya kunawa, community hawana maji ya kutumia, community wanateseka. Tunatembea kilomita 3 kwenda kutafuta maji. Tunaomba serikali kama mnatusikia, jameni mtuhurumie.
Yadaiwa kuwa kisima hiki kilichimbwa na kampuni ya Kefico yapata miaka 25 iliyopita, ambapo kimekuwa cha msaada kwa wakazi na shule ya msingi ya Ebubala. Mwakilishi wadi wa eneo hilo Geoffrey Ondio sasa anaitaka Wizara ya Maji nchini kuingilia kati ili kutatua mzozo huo unaokumba kisima hicho.
Kubwa kuanzia sasa, nataka ule mtu ambaye amenunua hapo shamba waende wachukue jukumu, warudishe ile pump, waambie huyu jamaa arudishe ile pump ambayo ilitolewa ili wananchi waendelee kukunywa maji. Sasa hivi karibu miezi 3 wananchi wa Bubala, Maongoyo, Bubala katika karibu na shule hawapati maji. Eneo kubwa ambalo limekuwa likitegemea hayo maji sasa hawawezi access maji. Amekuja amekata stima, stima ameshindwa kulipa, imekatwa. Sasa watu wanateseka maji, na hii maji ilichimbwa na haikuchimbwa na huyu mtu ambaye alinunua shamba.
Wole Swanjala, habari za CGN.